إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في سبيل ربه حتى أتاه اليقين. تركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أولا أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rahma kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, jambo la kwanza kabisa nawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu swala zima la kumcha Allah. Yeyote ambaye hayuko tayari kumcha Mola wake, basi atambue namna yake itakuwa ni hivi. Ikiwa mtu hakuwa tayari kujivisha vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi yake. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumtii Mola wake, na hakuna kheri kabisa kwa yoyote ambaye yuko tayari kumuudhi na kumuasi Mola wake. Ikhwata al-Islami wal-iman, ama mawdu'u khutbatina al-yawm, ama mawdu'i ya khutba yetu ya leo, inwanuha yaqul hadha ma sayudhillu kathirin yawm al-qiyamah. Hili ndiyo jambo ambalo litakalo wadhalilisha wengi na kuwafedhehesha wengi siku ya Kiyama. Ma huwa hadha al-amr, ni jambo gani hilo? Innahu zina, hakika ni uzinifu. Wama adrakum mazina, na ni kitu gani kitakachokujuza kwamba ni uzinifu? Innahu wata'un almar'a biduni aqdin shar'i, ni kumwingilia mwanamke bila ya mafungamano na taratibu za kisheria. Hadha dhanbun khatirun adhim, hii ni dhambi kubwa kabisa na ni dhambi hatari. Ikhwata alislami wal iman, enyi ndugu zangu katika iman, azina haramun fi kulli adyani samawiya, katika dini zote zilizoteremshwa na Allah, zina ni haramu moja kwa moja. Wallahu jalla fi ula ja'ala zina jarimatan munkara, Allah amejalia zina ni kosa kubwa la jinai, kama qala Allahu jalla fi ula fi surati al-Isra. Allah ameeleza katika surati al-Isra, ametoa tangazo lake na maelekezo yake kuhusiana na jambo la uzinifu. Yaqulu Allahu jalla fi ula wala taqrabu zina, musikurubie zina. Limadha, kwa nini? Kwa nini tusikaribie zina? Allah anatuambia innahu kana fahisha, innahu kana fahishatan wa saa sabila, hakika uzinifu ni njia mbaya kabisa na ni uchafu mkubwa kabisa. Ikhwata alislami wal iman, Kam minan nasi alyawm, wangapi watu katika jamii yetu leo hii, yaqauna fi banati almuslimin, wanakwenda kuwafanyia vitendo vya uzinifu mabinti wa Kiislamu na vile vile wasiokuwa Waislamu. Ni wangapi katika watu wanafanya vitendo hivi? Taamalu hadhihi alqissa, tuzingatie kisa hiki kizito kabisa, kisa ambacho amekipokea al-Imamu Ahmad fi musnadi, katika musnadi yake al-Imamu Ahmad amekipata kisa chake ambacho amekiweka katika usahihi, kimesimuliwa na Abi Umama al-Bahili. Anatuambia sahaba huyu, anna fatan shaban ata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kijana mmoja shabab alikwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faqala lahu, alipokwenda kwa Mtume Muhammad akamwambia, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, idhan li bizina, na kuomba Mtume Muhammad unipe ruhusa na idhini nikafanye zina. Faaqbala alayhi alqaum, wale ambao waliokuwa na Mtume Muhammad wakamuelekea, fazajaruhu, wakaenda kumkemea, faqalu, wakamwambia, mah, nyamaza wewe. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume Muhammad akamwambia, mwacheni, sogea hapa. Fajalasa ila an-nabiy, akaketi kwa Mtume Muhammad. Faqala lahu, Mtume Muhammad akamwambia, madha taqul, kitu gani unasema wewe? Yule mtu akamwambia Mtume Muhammad, idhan li bizina, naomba unipe ruhusa nikafanye zina. Mtume Muhammad akamuuliza maswali mazito kabisa, atardahu li ummik, hivi unaridhia kitendo hicho nachokitaka afanyiwe mama yako mzazi? Atardahu libnatik, hivi unaridhia afanyiwe kitendo hicho mtoto wako wa kike? Atardahu li ukhtik, hivi unaridhika afanyiwe dada yako? Mtume Muhammad alimuuliza maswali kama matano. Atardahu liammatik, atardahu li khalatik? Faqala ar-rajul la wallah, sikubaliani na kitendo hicho na kuapia kwa Allah, la ardahu li ummi wala li ukhti wala li khalati wala li ibnati wala li khalati, sitoridhika kabisa afanyiwe yeyote katika hawa. Faqala an-nabii wakadhalika an-nas la yardawna liummahatihim, na vile vile watu wengine hawaridhii kabisa kabisa wafanyiwe wazazi wao, wafanyiwe dada zao, wafanyiwe shangazi zao. Haiwezekani kabisa, hakuna yeyote katika ulimwengu anayeridhika afanyiwe yeyote katika ndugu yake wa kike. Aina nahnu, tupo wapi leo hii Waislamu? Ni wangapi katika Waislamu wanafanya vitendo hivi viovu? Wahum yusallun, na wao wanaifanya ibada ya sala. Ikhwata alislami wal iman, azina sharrun, zina ni shari kubwa kabisa. Wa maasatun li ummati muhammadiyya, na ni janga kubwa kwa umma wa Mtume Muhammad. Leo hii watu hawana haya kabisa, wanafanya vitendo hivi viovu. Muislam leo hii anaogopa kwenda kufanya wizi, lakini zinaa anafanya. Muislamu anaogopa kuingia msikitini atachekwa, lakini zinaa anafanya. Ikhwata alislami wal iman, ittaqullaha fi a'radhi nnas, mcheni Allah katika heshima za watu, tusiwavunjie watu heshima. Idha khalauta biribatin fi dhulmatin, utakapokuwa mwenyewe tena katika kiza. Wanafsu da'iyatun ila al-isyani, Na nafsi inakuamrisha kwenda kumuasi Allah. Ukiwa mwenyewe nafsi inakuhimiza nenda ukafanye, hakuna tatizo lolote. Ewe ndugu yangu Muislamu, nafsi yako ndiye adui yako mkubwa kabisa, ambayo inakuhimiza ufanye vitendo viovu kama hivi. Lakini leo hii watu wameshindwa kukemea, maal asafi shadid. Ubaya ulioje mkubwa kabisa. Asbaha zina amal, imekuwa zinaa leo hii ni kazi ya watu. Baadhi nas, baadhi ya watu kazi yao ni uzinifu, na watu wamekaa wanaangalia, hawajali kwamba hili ni janga ambalo hatari yake ni kubwa, likidhihiri balaa lake ni kubwa mbele ya Allah. Isma'u hadha alhadith, sikilizeni hadithi hii nzito. Ikiwa wewe ni mzazi unao mabinti wako, ikiwa wewe ni kiongozi unaongoza watu wako, sikiliza hadithi hii kwa sababu ya uzinifu. Akhraja al-Imam at-Tabarani, ameipokea al-Imam at-Tabarani fi al-Kabir, wa sahahahu al-Imam al-Albani, na ameisahihisha hadithi hii al-Imam al-Albani fi Sahih al-Jami' kwa nambari 679. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, anasema mtume wetu Muhammad katika hadithi hii iliyosimuliwa na Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Mtume anatuambia ujumbe mzito huu, chukua wewe mzazi, chukua wewe kiongozi, ujumbe huu ni mkubwa kabisa kutoka kwa Mtume Muhammad. Anasema Mtume Muhammad, idha dhahara zina wariba, itakapodhihiri zina na itakapodhihiri riba, faqad ahallu. Mtume Muhammad anasema idha dhahara riba wazina au idha dhahara zina wariba fi qaryatin, itakapodhihiri zinaa ikashamiri ikatanda, watu ni kawaida tu, na riba ikaenea na ikatanda katika mji au nchi au katika kijiji, faqad ahallu bi anfusihim, wamejihalalishia kwa nafsi zao wenyewe adhab Allah, wamejihalalishia wenyewe adhabu ya Mola wao. Watu hawaogopi leo hii, imekuwa ni kijiti uzinifu, watu wanapeana huku na kule. Kuna ambao watizamaji wa uzinifu, kuna ambao wasikilizaji wa uzinifu, kuna ambao washikaji, ili mtu aziniwe. Allah anatuambia faqad ahallu bi anfusihim adhab Allah, wamejihalalishia wenyewe adhabu ya Mola wao. Wa hadha aladhabu yakunu fi dunya wal akhirah, na adhabu hii inakuwa hapa duniani na kesho akhira. Wa amma fi dunya, ama adhabu hii hapa duniani, intisharu al-amrad, kuenea na kutapakaa maradhi mbalimbali, wa intisharu al-faqr, na vile vile kuenea ufakiri kwa sababu ya uzinaa. Kam minan nas matu bisababi zina, wangapi wamekufa leo hii kwa sababu ya uzinifu. Wa kam minan nasi sujinu, wangapi wamefungiwa na kwenda kufungwa huko gerezani kwa sababu ya uzinifu. Ndugu zangu katika iman, uzinifu umekuwa leo hii ni kitu cha kawaida, ni starehe. Uzinifu si starehe, isipokuwa ni deni unaliandaa, litalipwa hapa hapa duniani, kama alivyoeleza alimamu Ash-Shafi'i. Ametoa maelekezo kuhusiana na uzinifu. Inna zina dainun, hakika zina ni deni. Fa in aqradtahu, ukiwa umelikubali deni hilo, umelibeba, basi tambua ndugu yangu, upo katika hasara. Wangapi wamezini? Kila mmoja anaijua nafsi yake vizuri. Amezini mara ngapi? Amesikiliza uzinifu mara ngapi?
Mabinti wa Kiislamu wameharibikiwa, wanazidi kuharibikiwa kwa sababu ya simu zao. Istima'ul khana, wanasikiliza maneno machafu kweli kweli ya kushawishiana baina ya mwanaume na mwanamke. Wanashawishiana kwenye simu muda wa siku. Alfarju tusaddiqu, utupu unakwenda kuhakikisha kumefanyika kitu. Ittaqullah ya ibadallah, azina khatir wa dhanbun adhim, zina ni hatari na ni jambo ambalo ni zito. Wa kabiratun min kabairi dhunub, na uzinifu ni miongoni mwa madhambi ambayo ni makubwa. Tuogopeni uzinifu, kwani uzinifu ni sababu ya kuwa sisi ni maskini. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi bari'in nasam wa khaliqil adam wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ikhwata al-islami wal iman, enyi ndugu zangu katika iman, na wahusieni kwa mara nyingine tena na kuihusia nafsi yangu swala zima la kumcha Allah. Inna zina sharrun wa balaa, hakika uzinifu ni shari kubwa na ni balaa kubwa kwa mtu atakayefanya. Yaqulu Allahu jalla fi ula, Allah anatuambia ndani ya Qur'ani tukufu katika suratu An-Nur, innal ladhina yuhibbuna an tashi'a al-fahisha, hakika wale ambao wanaopenda kueneza uchafu, fil ladhina amanu, kwa wale ambao wamemwamini Mola wao. Ewe ndugu yangu Muislamu unayemnyemelea binti wa watu, ewe ndugu yangu Muislamu unayemnyemelea mke wa mtu, msikilize Allah anachokisema. Lahum adhabun, watu wanaopenda kueneza uchafu watapata adhabu kali kabisa. Lahum adhabun alimun fi dunya wal akhirah, watapata adhabu kali hapa duniani na kesho akhirah. Wallahu ya'lam wa antum la ta'lamun, Allah anatuambia yeye anajua na nyinyi hamtambui kilichoandaliwa kwa yale ambao wanaofanya kazi ya kueneza uchafu. Ndugu zangu katika imani, zinaa ni kitu ambacho kinatakiwa kikimbiwe zaidi ya simba, kwani wale ambao ni wazinifu siku ya Kiyama hali yao itakuwa ni tete kuliko kitu chochote. Msikilizeni Mtume Muhammad anatuonyesha kidogo hali itakayowapata wazinifu siku ya Kiyama. Yaqulu nabii, anatuambia Mtume Muhammad, atani atiyan, na katika riwaya ambayo nyingine imekuja atani lailata atiyan, walinijia mimi wa viumbe wawili usiku. Faqala li, wakanambia mimi, intaliq, twende. Mtume Muhammad anasema fantalaqtu ma'ahuma, nikachomoka nikaondoka na wao pamoja. Fantalaqna, tukaenda huko, ila thabbin mithlu tanur, tukaenda katika eneo, katika sehemu mfano wake hiyo sehemu kama tanuri. Mtume Muhammad anatuambia amekwenda na hao viumbe wawili huko alipokwenda mpaka wakafika eneo moja.
Hilo eneo lipo mfano wake ni tanuri kubwa kabisa. Mtume Muhammad anasema yatawaqadu fihi nar, kuna chochewa katika hilo tanuri moto mkali kweli kweli. Fanadhartu fihi, Mtume Muhammad akasema nikaenda na mimi, fanadharna fihi, tukaenda pamoja na mimi, tukaenda tukatizama. Fa idha fihi rijalun, tukaenda mpaka katika hilo eneo tukatizama ndani yake. Fihi rijalun wa nisaa, kuna wanawake na wanaume. Sifa yao ipoje? Rijalun wa nisaun urat, wapo uchi wa mnyama wanawake na wanaume. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume Muhammad akasema kuwaambia wale watu, man haula, ni wakina nani hawa waliomo humo? Wakasema kumwambia Mtume Muhammad, hum, hao, innahum zunatun wazawani, hao ni wazinifu wa kiume na wa kike. Tena ndugu zangu, hali yao ilivyokuwa ni ngumu. Yastarikhun, wanapiga kelele kali kweli kweli, moto chini unachochewa, unapanda juu, na wao kana kwamba wanataka kutoka, na wanarudishwa ndani, wanaungua na kurudi, wanachomoka na kurudi, kwa sababu ya kitendo walichokifanya cha zinaa. Ni nani yupo tayari kuchomwa akarudishwa mule mwili wake ule ukachomwa akarudishwa? Hii ni sehemu ya adhabu watakayoipata wazinifu siku ya Kiyama. Watamwambia Allah, Rabbana akhrijna, ewe Mola wetu tutoe humu. Lakini Allah atawaambia ikhsa'u fiha wala tukallimun, kaeni humo milele, msinizungumzishe na chochote. Kwa hiyo wazinifu hawatopata fursa, watu waovu hawatopata fursa ya kupata kumsemesha Allah, wapate msamaha kutoka kwa Allah. Ikhwata alislami wal iman, uzinifu ni gonjwa lililotawala katika jamii zetu. Uzinifu ni kitu ambacho kinaangaliwa tu kwa jicho moja, si kwa macho yote. Leo hii kuna vigenge mbalimbali watu wanajiuza eti ni biashara. Mtume wetu hakukosea kutwambia, idha dhahara zina wariba, itakapodhihiri na kushamiri na kuenea uzinifu na riba ikaenea, fi qaumin au fi qaryatin, katika sehemu yoyote au kijiji chochote, faqad ahallu bi anfusihim adhab Allah, watu watakuwa wamejihalalishia wenyewe adhabu ya Mola wao. Miongoni mwa adhabu ya Allah leo hii kupungua mapenzi baina ya watu, mke na mume mapenzi hakuna, kwa sababu kuna mmoja anafanya khiana ya uzinifu. Baba na mtoto mapenzi hakuna, kwa sababu kuna mmoja anamkataza asifanye uzinifu. Mwalimu na mwanafunzi hakuna mapenzi, kwa sababu kuna kukemea uzinifu. Imamu na maamuma hakuna mapenzi, kwa sababu anaguswa sehemu ambayo ni mbaya kwake yeye, lakini anaiona nzuri. Ikhwata alislami wal iman, ma gharrakum, kitu gani kinachowadanganya nyinyi? Ni kitu gani kinachowadanganya na Mola wenu? Ya ayuha linsanu ma gharraka birabbika alkarim alladhi khalaqaka fasawwaka faadalak. Ni kitu gani kinakudanganya na Mola wako aliyekutengeneza vizuri? Tambueni Allah ana wivu, na wivu wake Allah Ni mzito kwa waja wake. Mtume Muhammad anatuambia inna Allaha yagharu, hakika Allah ana wivu. Wa ghairatullah, na wivu wa Allah ni kumuona mja wake anakwenda katika kumuasi yeye. Turudini kwa Mola wetu, tuache uzinifu. Turudini kwa Mola wetu, tuelekee utiifu. La najata li umma illa bi ta'ati llah, hakuna kupata utukufu na izza na kuokoka kwa Allah mpaka turudi kwa Mola wetu tumtii. Tumwombeni Allah tukinge na uzinifu. Allahumma aizza al-islam wal muslimin wa adhilla ash-shirka wal kafirin wa naqqis a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina wahdina subul as-salam wa najjina min adh-dhulumati ila an-nur wa najjina min az-zina wa najjina min ar-riba. La ya ilaha al-awwalin wal akhirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa aqimis salah.
Kishki TV, nuru ya dini yako.